Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra.
Ya Sabra mke mkubwa wa Isiaka eh? Kidogo sema mke mkubwa wa Queen Darleen, akili iko mbali sana. Eh? Sasa mke mkubwa tena wa Queen Darleen. Mke mwenzie na Queen Darleen.
Mke mwenzie na Queen Darleen.
Yep.
Bwana, ukiwenza na kazi.
Sana sana. Ukiwenza una kazi sana. Nimeona sasa hivi kwenye peji ya sasa, sijajua yule ni yeye kweli, lakini ni mke mwenzie na Dida. Ambayo inasemekana Ya, mke mwenzie na Dida kabisa, yule mke mwenzie, mke mkubwa sawa yule mshikaji Kumbi la Moto ambaye amemuoa meya wa jiji, ambaye amemuoa Dida mtangazaji wa Wasafi.
Anajiita hivyo. Okay. Okay. Okay.
Naona naye vichambo vimeshaanza kwa mbali.
Anamchamba nani?
Anamchamba mke mwenzie ambaye ni Dida. Kwa hiyo akasema mambo yameshakuwa
Atamweza kweli?
Anajuana wenyewe, Waswahili wanajuana kwa vilemba, wanajuana wenyewe kwamba huyu hapa ananiweza au simwezi, namweza au simwezi. Kwa hiyo yeye ameshaanza kutusha madongo.
Alafu design kama si mawifi alikuwa na
Wale mawifi kwanza kawachamba hatari sana. Mawifi zipo hivyo, nitakuja nitakuonyesha. Mawifi kwanza kawachamba yule dada yule ambaye walikuwa wanasema kwamba si nini tulimfukuza, ni nini? Ameshawachamba vibaya sana, akasema nyie mnaongea ongea, mambo ni mazito sana. Kwa hiyo mambo ya ukiwenza.
Sasa Dida ataweza vurugu mechi hilo?
Ndio hapo sasa, hapo sija, ila Dida anaweza kawanyosha naye kwenye kipindi. Kwa sababu Dida akianza tu akipiga taarabu, waanza kusema sio sisi kwetu tunalengwa hapa. Akianza kuongea maneno yake, unajua hapa nitakuwa ni sisi. Umeona? Lakini mambo ya ukiwenza kikweli ni changamoto sana.
Bwana Sabra akiwa na mume wake wapo kwenye gari wanasikiliza taarabu. Naona Sabra anafurahi, anacheka sana.
Sana.
Anasema ubaya una mwisho wake.
Ubaya una mwisho wake. Una mwisho wake.
Ubaya una mwisho wake.
Okay.
Hebu tutazame hapo kwanza hiyo taarabu, na wengi wanasema ukiwenza na kazi kwa sababu inawezekana Sabra hapa anamlenga Queen Darleen.
No. Ya kabisa. Kwa sababu yani taarabu nyingi mara nyingi waga ni vitu, ni nyimbo ambazo kwa mafumbo kwa mwenzako, vichambo kwa mke mwenzako, vichambo kwa yani ukiona mtu anakufungulia taarabu hata kama kwa nyumba za upangaji umepanga simple wengi wengi, kwa sikia ameweka tune au taarabu inapigwa.
Unamchamba mwenzako.
Kaanza kufikiria jana nilimfanyia nini mwanamke? Yaani kiasi jana mwanamke nilimkosea nini? Huyu jirani yangu jana nilimkosea nini? Utasikia wewe walala hoi wewe una kutoka kwa majirani, ujue tayari kumeumana.
Okay.
Ujue kuna tatizo.
Hebu tuangalie hapo video.
Waja mmenikamia kutaka niadhirike, mkae mkitambua ubaya una mwisho wake. Ndio kwanza uso umebaki mdogo kama tunda ya ufuta.
Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Nimekukoseni nini hamwishi kunidoboa mie, na muachia Manani Mola atanilipia mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Mtamaliza mizunguro zitakuumeni nyie, mkiniweka kizani nuru itaniangaza mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona kabisa Sabra jinsi alivyo na furaha. Akisikia ubaya una mwisho wake.
Mwisho wake.
Alafu yule na yeye Dida anapigamo maneno yake, ni balaa.
Kwa mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito.
Kwa wapo na enjoy, watu wanamwambia Queen Darleen siku hizi umeshaishiwa, mume wako yuko busy na mke mkubwa.
Queen Darleen yule,
Toka tu amejifungua hatujai kuona tena unamposti sijui nini.
afu inawezekana ikawa ni kweli eti nani yule kwamba nani Queen Darleen aliolewa kwa sababu ya mtoto eh?
Ya inaonekana Queen Darleen. Ya inawezekana kwa sababu unajua watu wanaanza unajua vitu hata kama watu walikuwa na guess wanahisi labda inawezekana ni kweli au sio kweli. Lakini wanapokuja wakianza kuconnect dot, mbona toka wewe mwanamke mke mkubwa amepata mtoto hatumuoni tena Queen Darleen na mume wake kama ilivyokuwa zamani.
Kweli.
Watu kuna siku moja nanili Isiaka aliweza kumposti akiwa na mtoto wake, na wakasema kwamba kuna mtu akaja kusema kwamba sasa hivi Queen Darleen nani Isiaka Mtolo akienda kwa Queen Darleen ni kupiga picha na mtoto tu, hataki kuwa na kupiga picha na yule mwanamke ambaye ni nani, ambaye ni Queen Darleen.
Wewe
Kwamba akienda kwake anachukua mtoto anapiga naye picha, mengine nini pale ikishaisha mwendo. Unaona?
unajua ya mambo ambayo sasa hivi yanaonekana kwa Sabra alikuwa kwa Queen Darleen.
Yeah, ilikuwa Queen Darleen sasa hivi mambo yalikuwa ni burudani. Sasa hivi kule mambo ni moto. Huku sasa hivi mwenzake anachekelea, huku mambo ni mazito. Lakini ndio maisha yalivyo.
Watu huko wanawake kwenye comment utasikia ukiwenza si utaki.
Na watu wanakwambia, unasema kwamba mimi, kuna watu wanasema kwamba mimi nataka ukewenza tupambane. Unajua kuna wale wakorofi anajikubali, ataka mimi nataka ukewenza tupambane.
Yaani mwenyewe yuko kwenye ndoa peke yake, hata anakuwa anaona mume wake mbona anachelewa.
Mbona kama wewe hapa ni yaani mimi ndo yani nitoka aniongezee mwanamke tunyoshane sasa vizuri.
Huyu hapa J Mudako akaja akasema fujo Sabra fujo. Huyu hapa anaitwa anajiita nani huyu? Reili Simeoni amekuja na kusema kwamba cha upole lakini tu, kwamba cha upole lakini tu, sijui ana maana gani. Huyu hapo mwingine anasema kwamba haki ya Mungu tunapungua bila diet mwaka huu. Mwingine anasema kwamba acha ajiachie kwa raha zake baada ya shukurani faraja.
Okay. Kwamba si hivi acha enjoy.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba ila wanaume ni wanafiki nyie na wachukia balaa.
Tumekosea nini jamani?
Huyu si huyu jamaa labda alionekana mwanzo anampenda kwenda lini?
Anampenda na nini kwenda lini leo kabadilisha ubao. Ubao umebadilika, umehamia kwa Sabra. Dawa zimezidiana nguvu. Zile ile si ndo Diamond mwenyewe sema kwamba hivi kuwa wanawake wawili ni chanzo cha kwanza kulogana.
Wanarogana?
Mimi siwezi kuwa wanawake wawili.
Kwani sawa wanarogana?
Sika pia sometimes wewe jua ndugu yangu ya Mungu ya dunia mengi. Wewe unaweza kuona kwamba waoneshi burudani hawa hamna kitu chochote kinachofanyika, kumbe mtu anacheza anakesha kwenye matunguli. Kwa dawa ni kuzidiana tu hapa mjini wazidiana dawa. Huyu hapa akichoma dawa ikakubalika, mwanaume anang'ania huku. Na huyu hapa kija ukiona tena huyu kahamia upande huu, ujue dawa tena amezidiwa.
Huyu hapa anasema kwamba waache wanawake wajifunze, wakome kuingilia ndoa za watu.
Okay.
Kwa sasa kwamba tena sana, kwa sasa kwamba mno, yani viumbe hawa siwapendi wanaume. Umeingia sasa kwamba umeona ogopa sana mtu anaye kojoa huku kasimama. Muogope mno.
Kaa mbali.
Mtu anaye anakojoa uko sawa. Kwa sasa kwamba yani wewe acha kwamba yani wewe acha tu jirani. Kwa sasa kwamba haswa walio oa alafu waongo balaa.
Sasa wale
Okay, haswa waliooa wanakuwa waongo balaa.
wanakuwa ni waongo waongo sana.
Kwa sasa kwamba wapo kama washwezi wanakuita mjukuu, kumbe usiku wanakupapasa. Sijui ana maana gani. Kwa sasa kwamba mimi siwaamini kabisa wanaume. Kwa sasa kwamba cheki mma anavyocheka jamani, amesahau kipindi kile yuko na Queen Darleen. Da.
Maisha kilikuwa ni kipindi cha Queen Darleen. Sasa hivi kimeshakuwa ni zama za Sabra. Mwache ni enjoy Sabra naye kwa wakati huu.
Huyu hapa anasema kwamba shoga, wanaume wengine wanasema basi, anasema hana mme ndo anaingia na wewe, yani utateseka mpaka mwisho. Umeingia sawa kwamba mtu kuenjoy na mkewe sio unafiki jamani. Umeingia sawa kwamba mtu asijidanganye kuolewa mke wa pili alafu ukatambe, ipo siku atarudi kwa mke mkubwa. Kwa sababu kwamba umesahau alivyokuwa kwa Queen Darleen. Umeingia sawa kwamba wacha niendelee kuwa bachelor mfawidhi kuliko kuwa mke mwenza. Kwa sababu kwamba da kweli litakalojileta ni kulichuna tu mpaka likirudi kwa mkewe halina kitu.
Mwanaume atakayejileta kwake ni kuchunwa litakalojileta.
Litakalojileta, yani sio mwanaume atakayejileta, lanaume litakalojileta kwa mtalichuna. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.